Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All praise and thanks is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo kukutana tena na waandishi wa habari mahiri kabisa katika nchi yetu ya Tanzania ambao tunao leo katika ofisi zetu hizi za Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Na lengo leo tunataka tuweze kuzungumza mambo kadhaa wa kadhaa, na baadhi ya wenzangu wametangulia kuzungumza, lakini na mimi pia nitagusia jambo moja la msingi sana, kadhia ya jambo linaloendelea hivi sasa Tanzania. Naomba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu tusikilizane kwa makini sana katika hili jambo. Kuna taharuki ambaye sasa hivi imetengenezwa. Maana kila jambo ambalo unaloliona lipo, usidhanie kwamba limekuja tu lenyewe tu just like that. Ni mpango, kuna watu wamekaa wamepanga, na katika mipango yao ndio hii ambayo sasa wanaitimiza, destruction ya kuwa distract the people of Tanzania. Ili jambo la kusema ya kwamba mtu akiguswa bega mzigo wote unaondoka, ili jambo limeleta taharuki kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na hivi sasa linaendelea, na lilianza kama masiara masiara tu, sijui Tunduma, sijui kuna mtu kaguswa na nini, mara vitu vimepotea, lakini ili jambo linapelekea mpaka inafika sasa hivi limeingia kwenye maafa, watu wanapigwa mpaka wengine wanapoteza maisha. Ili jambo hatuwezi kulikalia kimya sisi kama watu wa dini, lazima tulizungumze na jamii ifahamu, na sisi kama wahadhiri wa Kiislamu lazima jambo tuliweke wazi na Watanzania waweze kulielewa. Jamani, kuna kitu kinachoitwa kwa Kiingereza false flag au false claim. Hii maneno haya ni mipango ambayo watu huwa wanapanga, na ni watu wenye akili timamu na wana pesa, wana uwezo, wanakaa wanapanga jambo fulani, alafu kisha lile jambo wanakwenda kulitimiza katika jamii kutokana na mipango yao walivyoipanga. Nasema hivi, suala la mtu kushikwa bega nyeti kupotea si la kweli. Narudia tena, jambo la mtu kushikwa bega alafu nyeti zinapotea, yani mzigo unahama, hii habari ni ya uongo, ni false flag. Hili jambo si la kweli. Na hili jambo tunaomba tulieleza kidogo kitaalamu watu watuelewe. Kuna baadhi ya watu wanasemaga hao wameshaanza hao wahadhiri wa Kiislamu mambo yao hao. Tunasema hivi, huu ni mpango mkakati wa watu ambao wamekaa chini kutaka kuliharibu taifa la Tanzania, haswa katika mfumo wake wa amani ya Tanzania. Unajua watu tunafahamu ya kwamba tumepitia majambo hapa nyuma tarehe 29 Oktoba. Watu walipanga mipango kutaka kuliangamiza taifa la Tanzania, na mipango ilifanyika na watu waliweza kuyatekeleza matukio, na mpaka leo ndio maana kuna tume maalum imeundwa na serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jaji Mstaafu Chande na wenzake wengine mbalimbali ambao wapo ndani mule katika tume yao, wanaendelea kukusanya taarifa mbalimbali, kisha watakuja kuleta taarifa iliyo kamili ya haya mambo ilikuwaje, yalienda vipi na kwa nini yakawa vile. Tunafahamu ya kwamba kuna vikundi vilikuwa vimepanga majambo tarehe 29, lakini hawa watu hawakufaulu mipango yao. Na kwa sababu ya kutokufaulu mipango yao, sasa wamekuja na hii false flag nyingine. Lazima tuwe makini sana Watanzania. Unajua, ukiangalia hili jambo ni kwamba kuna watu maalumu kabisa ambao watu hawa planted katika hili jambo. Nitakupeni mifano. Leo kuna watu ambao inasemekana kwamba walikamatwa na raia wakapigwa, na kuna wengine wamekufa, lakini kuna wengine hawajafa. Polisi wakaweza kuwahi na kuweza kuwachukua wale na kwenda nao polisi. Lakini wakifika polisi kule polisi, kituo cha polisi, wale polisi wanapowakagua wale jamaa wanawakuta vifaa vyao vyote viko sawa. Hakuna polisi yoyote Tanzania hii alitoa taarifa kwamba ni kweli katika watu tuliowakamata hawa ambao inasemekana kwamba sijui wamechukuliana mizigo yao, kuna huyu tumeona kweli imebaki kama pipi. Hatujaona taarifa hizo. Kila polisi wanavyokuja kutoa zile taarifa wanajibu, wanasema ya kwamba hawa watu nawakuta wakiwa wako wazima na mizigo yao wakiwa nayo. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni mipango. Sasa mipango hii inapangwaje?
Kuna watu wamekaa chini Tanzania. Unajua Tanzania ni nchi ya amani, na lengo kubwa kutaka kumharibia tu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na serikali yake yote kwa ujumla ionekane kwamba ni serikali ambayo iliyoshindwa kufanya majukumu yake. Sio kweli. Serikali iliyoko madarakani inafanya majukumu yake vizuri kabisa, na ndio maana nchi iko kimya. Lakini baada ya watu kufeli mipango yao mingine, sasa wakaamua kuja na hii plan. Plan iko kama ifuatavyo. Unajua, ukishakuwa umedistract wanaume, wanaume ndio nguvu kazi ya utendaji wa kazi. Wanaume ndio wanakwenda mashamba, wanaume ndio wanafanyaje. Ukiangalia katika miji mikubwa yote ndani ya town na mambo mbalimbali, wanaume ndio wapo mbele katika mambo majukumu mbalimbali ya kujenga taifa. Sasa unapokuwa una distract wanaume, ina maana wanaume watakuwa kwanza wanakimbiana wao kwa wao. Wakikutana barabarani, huyu kapita kulia, kapita kushoto, wanapishana mita 5, kwa sababu kila mmoja anajua, nikisogea nikipishana na yule bwana akinigusa bega tu vyombo vimeondoka. Na hakuna kitu mwanamume anaogopa kama mzigo wake kuchukuliwa. Wanaume wenyewe sisi hali yetu tunajulikana hapa Afrika Mashariki, tuko hohe hahe, tunatumia malkasusi, sijui makorokoro gani, sijui mikongo, vurugu mtindo mmoja. Sasa leo tena ukija tena uje unishike na uchukue tena kilichobakia, si ni mtihani huu? Kwa hiyo ina maana wana distract wa Tanzania ili wa Tanzania waweze kwenda waone ya kwamba kuna umuhimu wa kukaa majumbani au kuto kushirikiana na wanaume wenzao kukaa au kukimbiana. Tunasema kwamba hii ni false flag, ni mipango imepangwa, na mipango hii kuna watu wameipangilia, na hawa ni watu maalumu kabisa, wapo katika operation yao. Ovyo kabisa Tanzania, eti tunaibiana nyeti, ndio nini sasa? Yaani vitu vya kijinga jinga kabisa, yani tunaonekana sisi Tanzania tumekosa maarifa, tumekosa. Sasa hawa ni watu na watu hao wako kama ifuatavyo. Kuna vikundi vya watu wamekaa baada ya kufeli majambo yao, sasa wakaona wafanye nini? Walichoona wao ni hivi, ni kwamba kuna vijana ambao wamepangwa, na vijana hawa waliopangwa hawa tena wameshapewa na pesa za kutosha. Kuna mtu ambaye ndani yake kazi yake ni kujisacrifice, kwamba yeye atakuwa anatangulia kwenye eneo la tukio, kisha kuna wenzake wengine kama 5, 6 mpaka 10, 15 wanakuwa pale. Alafu kisha anaanzisha ile hali ya taharuki lile eneo. Ah, huyu amenishika mimi bwana. Amenishika huyu, mzigo wangu umeondoka. Watu wana mpigeni, mshikeni, inawezekani. Sasa ile hali namna kama ile, na tayari kuna vijana wao ambao kazi yao ni kuchukua kamera kupitia simu zao. Wakishachukua ile taharuki wanarusha mtandaoni. Unaona imetokea mahali fulani. Unaona mahali fulani imetokea. Na yule mtu ambaye anayeonekana pale ameshikwa, sijui bega nyeti zimeondoka, yule ni miongoni mwa mipango yao. Na kuna watu wa namna mbili. Hapa kuna watu ambao wako ndani ya mipango ambao hawa wanapigwa, hawauawi. Kwa sababu tayari information inakuwa inafika kwa polisi. Jamani, kuna hivi matukio, polisi wanakuwa eneo kama lile wameshafika. Lakini kuna wengine ambao wanakuwa targeted hapa. Ndio nisikize sasa hiyo point. Kuna watu tunafahamu ya kwamba baada ya kupita tarehe 29 nchi hii ya matukio mbalimbali ambayo yametokea, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupitisha salama, tumepita salama mpaka leo, japokuwa kwamba kuna matukio yalitokea na bado tume inaendelea kufanya kazi yake, na tunamwomba Mwenyezi Mungu matukio kama haya yasijitokee tena katika nchi yetu, iwe ni nchi yenye amani na salama. Lakini katika hali kama hiyo kuna watu wako targeted. Naomba nielewe, kuna watu wa namna mbili pale. Mtu wa kwanza yuko ndani ya mpango, huyu amelipwa pesa ajisacrifice. Ataonyesha kwamba yeye ndo kashikwa, akishaonyesha kwamba yeye kaguswa bega, wenzake wanaingia pale wanamvamia. Anapigwa yule na wale raia pale, lakini wale wenzake ambao wako pale watahakikisha kwamba yule mtu hauawi. Watahakikisha yule mwenzao pale hauawi. Kwa hiyo atapigwa, baada ya kupigwa polisi watafika pale kutokana na ile taharuki, atachukuliwa, atapelekwa polisi. Alafu kifika kule hakuna kinachoendelea, kwa sababu polisi mambo ya uchawi na nini, mambo haya hayana, hata mahakamani mambo ya uchawi, mnipata vizuri bwana, hayasikilizwi kwa sababu hayana nafasi. Lakini kuna mtu wa pili anakuwa targeted, ni mtu ambaye hawa sasa wanaonekana ya kwamba wako against na mipango yao. Kwa mfano, kama mtu ameonekana kwamba huyu pengine anaunga serikali mkono, au mtu huyu pengine kuna majambo ambayo yeye haungani na wale watu majenzi na kadhalika, Sasa mtu kama yule pale yule ikishafika katika eneo kama lile inafanyika tukio kama lile, alafu kisha wale jamaa wale sasa wanamshughulikia yule mtu, na wakimshughulikia wanakisha wanamuua pale pale, hatoki salama. Kwa hiyo mwisho wa siku nasema jamaa kauawa, alimshika mtu bega. Jamani, tuambizane ukweli wa Tanzania, haya mambo ni uongo, ni mpango watu wamepanga kutaka kuivuruga amani ya taifa letu la Tanzania. Tanzania ni nchi salama, na tunaomba jeshi la polisi lijitahidi sana kuifanya kazi yake katika maeneo kama haya. Hawa ambao wanadaiwa walishikwa, lazima ifike mahala polisi nao wawe na maamuzi magumu. Ukimkamata mtu ambaye anasema yeye alishikwa, zile mizigo zake zikaenda, alafu mkamwangalia mkamkagua mkakuta vipo, sasa ni bora tu viondolewe kabisa, kwa sababu huyu mtu katengeneza taharuki kwenye nchi na mpaka nchi watu tunashindwa. Yani leo tusifanye kazi kwa sababu ya kuogopana. Haya masoko ndani atafanya kazi kwenye masoko. Kwenye masoko yote tunakamatana kamatana, tunagusana. Leo kila sehemu tunagusana. Ikifika mahala ya kwamba hii ni mipango, muifanyie kazi jeshi la polisi. Msiwe na aibu wala kuonea mtu haya. Watu ambao wanataka kutuharibia taifa letu lazima washughulikiwe na wapewe adhabu kali kabisa. Na hii ni timu maalum ambayo imeandaa kwa ajili ya kutaka kuhakikisha kulidistract taifa letu la Tanzania. Hiyo ni upande wa kwanza. Tunaomba Watanzania watuelewe kwamba waadhiri wa Kiislamu tumefanya uchunguzi katika mipango yetu na njia zetu, tumegundua ya kwamba hii ni false flag, mipango ya uongo ambaye mtu anakuja kusingiziwa, unasingiziwa wewe umemshika mtu alafu watu wanakuvamia wanakupiga, baada ya hapo unauawa au unavunjwa vunjwa kwa sababu watu wafanikishe mipango yao fulani kwa mambo yao wanayotaka wao. Amna cha uchawi wowote. Nobody can take your manhood because just by touching your shoulder. Yani mtu akushike tu bega lako hivi ndio mzigo uondoke. Mungu kauweka kwa hekima na taadhima mzigo ule. Mwenyezi Mungu amepanga mwenyewe akasema ukae pale. Alafu anakuja mtu anasema eti ukishika hivi unaondoka. Hata Mungu mwenyewe mipango hiyo hajaipanga mipango kama hiyo. Ni mambo ya uongo kutaka kuiharibu taifa la Tanzania, tuonekane Watanzania ni watu hovyo tusiokuwa na fikra. Naomba Watanzania tuachane na hizo fikra mbovu, tulijenge taifa letu na maisha yaendelee. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka pia nigusie kuhusiana na jambo hili la mafuta kidogo. Unajua kwa nini sisi tumeamua kusema jambo la mafuta? Kuna baadhi ya watu wanaweza kujiuliza maswali. Mbona hawa mashehe leo wameamua kuzungumzia hivi? Tunasema hivi kwa sababu tunaona katika kuna baadhi ya altare, kuna baadhi ya majukwaa ya dini watu wanayatumia wakishutumu serikali yetu ya Tanzania ya kwamba ni serikali ambayo inahusika kabisa kwa tatizo la ukosefu wa mafuta. Lakini kwa sababu kuna watu ambao tayari walishakuwa na nia mbaya na serikali yetu ya Tanzania, washakuwa kwamba Tanzania serikali hii haina jema, hata serikali ifanye mazuri kiasi gani bado tu serikali itaonekana ni mbaya. Na sisi tumesema kwa kuwa wale ni watu wa dini, haiwezekani wewe kipindi kama cha Pasaka kama hiki. Pasaka hii ni kipindi cha kumwabudu Bwana Yesu. Mikate mingapi watu wanafaa kula? Watu nyama ya Pasaka wanafaa kula wakiwa wamesimama, wamechutama, huku wamefunga kwenye viuno vyao, wameshika fimbo mkononi, wanatafuna nyama Pasaka na mboga za uchungu. Haya ndio mambo wanafaa watu wahubiri, lakini kuanzia asubuhi mtu mpaka anamaliza jioni ni kuzungumzia tu, oh, serikali hii serikali mbaya. Yaani mtu muda wote analeta taharuki katika nchi yetu Tanzania. Hatuwezi kubali. We cannot accept this. That's why tumeamua tuseme kwamba zisitumike sehemu za nyumba za ibada ikawa ni sehemu za kisiasa, yasiyo majukwaa ya kisiasa. Serikali, jambo la mafuta si la kwao Tanzania, wala si jambo la Mama Samia. Mama Samia ni rais wa Tanzania. Tanzania ina watu milioni 68 tu. Kuna watu wana mataifa makubwa, wana watu kibao na wanalia masuala ya mafuta. Huyu mwenyewe Trump mwenyewe, huyo Trump aliyekwenda kuanzisha balaa hili, si analia nchi yake? Nchi yake ya Marekani. Ukiangalia kule nchini Marekani, mafuta zamani kabla Marekani haijaingia kupigana na Irani, ilikuwa lile galoni moja, lile galoni lile la mafuta lile walikuwa wananunua kwa dola 3.20 mpaka dola 4 mpaka dola 3.40. Hiyo ni Marekani kabla haijaingia vita vya Irani. Lakini baada ya Marekani kuingia vita vya Irani tu, walivyofumuana na Irani, Wairani wakaja wakafunga Strait of Hormuz, wakafunga ile barabara yenyewe, ndo balaa ile ambayo leo tunaloliona leo. Na imefika mahala sasa hivi Marekani na nchi ile ukubwa wake wote na utajiri wake wote na ule tunasema ni umaarufu, sababu Marekani ni nchi maarufu, na ukiangalia hata mafuta yenyewe duniani yananunuliwa kwa pesa zake ambayo inaitwa petrodola. Petrodola maana yake ni mfumo wa dola kununua mafuta. Lakini pamoja na hiyo Marekani na nchi kubwa hiyo, pamoja na Trump kujisifu ni tajiri na nchi yao tajiri, lakini baada ya vita sasa hivi wananunua shilingi ngapi? Galoni moja sasa hivi limeongezeka mpaka dola 3.60 na mpaka dola 4. Hiyo maana yake ni asilimia 10 mpaka asilimia 20. Hiyo ni nchi ya Marekani. Sizungumzii Tanzania yenye mikoa kama sijui Mbeya, sijui wapi. Hapa tunazungumzia miji mikubwa, Tennessee, miji ya Minnesota, tunazungumzia miji ya Washington, Mzia miji mikubwa, mnanipata vizuri bwana, Boston na kadhalika, wanalia Marekani mafuta yameongezeka, itakuwa Tanzania? Kwa nini tunampa mzigo rais wa nchi yetu? Kwa nini tunamnyanyasa Mama Samia? Anaonekana kana kwamba yeye anashindwa kabisa kuliongoza taifa la Tanzania, eti kapandisha mafuta. Hapana, sio Samia kapandisha mafuta, ni ulimwengu. Ulimwengu, narudia tena, ulimwengu ndio umepandisha mafuta, sio Samia Suluhu wala serikali yake. Lakini pia ukiangalia katika nchi ya Uingereza, si ni nchi kubwa? Nani anajua kama Uingereza ni nchi kubwa katika mataifa makubwa duniani? Lakini Uingereza yenyewe unaambiwa kule London wananunua mafuta mpaka paundi 3, ambapo zamani mwanzoni mwa mwaka 2026 ilikuwa ni kwamba lita moja walikuwa wananunua kwa paundi moja, paundi 1.32 mpaka paundi 1.33. Lakini sasa hivi unaambiwa lita moja paundi 1.52 mpaka paundi 1.55, na kuna miji inanunua mpaka paundi 3 lita moja ya mafuta. Hiyo ni Uingereza. Sasa kwa mimi na wewe, kwa nini tuisingizie serikali yetu kwamba ionekane haifanyi kazi? Tusitumie majukwaa ya dini vibaya. Tunafahamu ya kwamba kuna watu ambao wako ndani ya dini wanatumia majukwaa ya dini kwa ajili ya kupitisha ajenda zao za siri, kama alivyosema Al-Habibu Sheikh Bakonzi hapa. Sheikh Bakonzi amesema kwamba kuna mtu anaweza akasema jambo likawa zuri, lakini makusudio yake ni mabaya. Lazima ieleweke sawa sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba suala la inflation ya mafuta, hili jambo alihusiana na Mama Samia. Mama Samia yeye amepambania taifa lake. Mama Samia kafanya mambo mangapi mazuri? Mbona tuwasikie hawa watu wanayasema? Miongoni mwa mambo ambayo Mama Samia na serikali yake imefanya kuhusiana na, walijua itafika wakati ya kwamba haya mambo haya yatakuja kuchukua sura nyingine, lazima wajipange. Ndio maana Tanzania imejipanga mpaka imefika hatua wakawa wametengeneza kutoka Uganda, kuna lile bomba lile la mafuta ambayo kutoka Uganda ambalo linaloitwa EACOP au EACOP, ambayo ni East African Crude Oil Pipeline, ambayo hii company ambayo inatengeneza ili bomba la mafuta na lengo na makusudio kutaka kuinua Tanzania kiuchumi, lakini pia kupunguza haya mambo kama haya yakija kujitokeza katika taifa la Tanzania. Nchi ya Tanzania imejipanga. Mbona Mama Samia ameweza kuyafanya kama haya? Mbona tuyazungumzie? Au mbona serikali yake hatuzungumzii mazuri ambayo inaifanya serikali hiyo? Hapa kuna vijana zaidi ya 12,000 ambao wameandikwa kazi. Tanzania peke yake kwenye huu mradi imetoa takriban vijana zaidi ya 9,000 ambao wanafanya kazi kwenye mradi kama huu. Mbona watu kwenye majukwaa yetu ya dini hatuyazungumzii haya mazuri ambayo huyu mama anafanya na taifa lake? Au kwa sababu Samia ni mwanamke ndo tunamdharau? Au kwa sababu serikali ya Samia inafanya mazuri ambao wengine walishindwa kuyafanya ndio maana tunakuwa tuna chuki na hasadi? Tuache roho mbaya. Mwanamke kama anafanya vizuri, tuhakikishe ya kwamba tunampa haki yake katika nafasi kama hiyo. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba ili jambo ni jambo ambalo la kidunia, naomba tuelewane. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Emmanuel Macron. Emmanuel Macron tunafahamu ya kwamba ni rais wa Ufaransa. Na Macron yeye ndo miongoni mwa marais ambao walipiga ile kura baada ya Gulf countries, nchi za Kiarabu walivyoandika barua UN kutaka Strait of Hormuz, ile barabara ambayo meli zinapita kusafirisha mafuta duniani, ivamiwe kijeshi na waweze kuichukua kijeshi. Katika mataifa ambao walipinga ni Russia, Uchina pamoja na Macron. Lakini Macron kuna maneno siku moja aliwahi kuyasema kabla ya haya mambo, watu huwa hawazingatii. Unajua hawa marais kuna wakati kuna maneno unaweza kayasema, lakini maneno yale yakaonekana moja kwa moja ya kwamba kasema yule. Macron kuna maneno aliyasema, nitajaribu kuyanukuu katika lugha ya Kifaransa, japokuwa sio mzuri sana kwenye Kifaransa, lakini nitajitahidi kwa sababu vizuri zaidi uyapate maneno ambayo mwenyewe alivyoyatamka. Macron kuna maneno ameyasema, alisema le problème de la guerre dans le monde. Aujourd'hui, nous avons des difficultés très sérieuses. Pour l'essence et le transport complique parce que le transport chez nous c'est la base. Haya ni maneno ambayo Rais Macron aliyazungumza. Maana yake nini? Anasema ya kwamba dunia tumeingia katika vita, ijapo kwamba vita vinapiganwa na watu fulani, Lakini tatizo la usafirishaji wa mafuta ni jambo la dunia nzima, sio zile nchi peke yake. Na tumeingia katika kipindi kigumu na ni matatizo makubwa, na hata usafirishaji utakuwa ni mgumu sana kwenye Hormuz. Ina maana ya kwamba vita vimeleta hasara kubwa na vita vimeleta matatizo. Kwa hiyo inapofika suala la mafuta, halii tu Mama Samia na nchi yake ya Tanzania, wanalia marais wote wa mataifa yote, lakini kila rais anatafuta suluhisho kwa ajili ya taifa lake. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda rais wetu wa nchi, ili mradi taifa letu la Tanzania tuweze kupita kipindi hiki kigumu, kipindi ambacho kina mambo magumu na kina mambo mazito zaidi. Namalizia kwa kauli ya huyu bwana anaitwa Donald J Trump. Huyu sasa ndio aliyeleta shida hii ya ulimwengu. Yeye mwenyewe baada ya kumshinda majambo, kuna maneno akaja akaandika hapa juzi. Nyinyi waandishi wa habari mtaweza kuwaonyesha watu zaidi yale ambayo katika ile posti yake alivyoposti Donald Trump. Kuna maneno ameyasema, ila katika haya nitayasoma tu sehemu nyingine. Kuna baadhi ya maneno sitayatamka kutokana na uzito wa maneno haya ambayo Trump kaongea. Ameongea kwa hasira kubwa sana, yani mpaka imefika Trump anatukana kutokana na hali ya ugumu wa mafuta duniani, mpaka nchi yake mwenyewe janga limemkuta. Sasa Tanzania tuliokuwa nayo kupandishwa tu 3800 watu tunapiga kelele. Leo rais amesimama amesema kama mafuta yatapanda bei, basi kila bidhaa nchi hii itapanda bei. Lakini watu wamesema angalia huyu mtisha mchida, unajua angalia. Alafu sisi tunachotuma ni kwamba kwa nini zinatumika jukwaa za dini? Ndio maana sisi tunaongea watu wa dini. Trump kuna maneno anasema Tuesday will be power plant day. Haya ni maneno kasema Trump kwenye posti yake. Anasema Tuesday ambaye Jumanne. Nadhani leo Jumaa ngapi? Jumatatu, kesho Jumanne. Kwa hiyo ina maana kwamba ndo kesho hiyo. Trump anasema Tuesday will be power plant day. Anasema and bridge day. Anasema Jumanne kutakuwa ndo siku ya giza na itakuwa ndo siku ambayo madaraja yatavunjwa yote. Tena anasema ya kwamba all wrapped up in one. Yani anamaanisha kwamba wrapped up, yani power plant, madaraja zitakwenda kulipuliwa siku ya Jumanne, na anasema ya kwamba there will be nothing like it. Anasema hakutakuwa na kitu mfano hicho, mfano wa hicho. Anamaanisha anakwenda kuzima kila kitu ni taifa la Iran. Na ukumbuke hao wa Iran anasema na kuzima hivyo ndo wale ambao wameshika Hormuz. Hao hao walioshika Hormuz ndo leo dunia mpaka Tanzania leo tunanunua mafuta 3800. Umeelewa vizuri? Wengine wananunua mpaka 9000 huko, wengine 8000, wengine 5000, wengine 7000. Mwisho kuna maneno machafu akayasema, siwezi kuyasema, open the what Strait of Hormuz. Alafu kisha akawatukana wa Iran akisema you are crazy, watu, yani nyinyi ni wendawazimu, mmelaaniwa. Alafu akasema or you will be living in hell, anasema mtaishi kwenye jahannam nyewe wote nyinyi watu wa Irani. Kwa nini mmefunga Strait of Hormuz? Just watch it. Alafu kisha akamalizia kwa dharau akasema praise be to Allah. Sikia nukta hiyo. Hii praise be to Allah kwa sababu Wairani si ni Waislamu, ndio maana kwamba Allah ahusike na kuwazuilia nyinyi msilipuliwe. Fungueni Strait of Hormuz au tunawalipua. Kwa hivyo huyu ni Trump, rais ambaye ana control dunia sehemu kubwa, analia mafuta. Itakuwa Tanzania? Tuacheni chuki na roho mbaya. Kuna mambo mengi serikali yetu inafanya, yale ya kuunga mkono tuyaunge mkono, na yale ambayo hayafai ya kuweza kuwashauri tuwashauri kama watu wa dini, sio kuwadhalilisha. Huwezi simama kwenye altare, kwenye mimbari ya msikiti au kwenye kanisa unaanza kutukana mtu kwa sababu tu mambo yako wewe hayajaenda au umetolewa kwenye system. Hilo naomba lieleweke na kila mmoja lizingatie. La mwisho nikimalizia kwamba kwa mheshimiwa waziri anayehusika na mambo ya habari, Mheshimiwa Paul Makonda, tunatoa ushauri na sisi kama wahadhiri wa Kiislamu. Unajua mtu unapomwambia kwamba kuna hela imetoka, alafu zile hela zitakwenda kuwasaidia waandishi wa habari, alafu waandishi wa habari hawapati hela, ndio haya mengine yanaongezekaga haya. Jaribu kwenye nafasi yako ya habari, dili na waandishi wa habari pale inapopaswa kudili, wale ambao wanaleta taarifa zilizokuwa sahihi wasaidiwe kama mlivyokuwa mmepanga kusaidiwa. Hili ni jambo mlikuwa mmelisema wenyewe, lakini mpaka sasa hivi inafika wakati watu kuto kuwasaidia hawa, na ndio wengine haya yanazuka. Mtu anaamua anasema liwalo na liwe Kariakoo hapo shimoni hapo, mtu kashikwa, nyeti zimeondoka, ndio mwisho wa siku nakuta taifa linaharibika na mambo yanakwenda vibaya. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.